Kiongozi yoyote, mimi najua mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, si ndio? Kwa hiyo kama unajua mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha kumlinda mtoto. Na hii ukitaka kujua ni kwa nini sasa wazazi wenyewe hawaoni kama kuna umuhimu kama serikali au kama Mama Samia ambavyo ameona umuhimu wa shule. Wazazi wengine wanabezi kwenye biashara, lakini hawaangalii wale watoto wanakwenda vipi shuleni, hawaangalii. Tunapata matatizo mengi, watoto wanafariki njiani, wanagongwa na magari, lakini mzazi hata haelewi kama huyo mtoto wake ameamka asubuhi, amekwenda shule saa ngapi, anarudi saa ngapi, je, kule shuleni anakula nini, je, barabarani wakati anatembea amekutana na nani wa kuweza kumharibia maisha. Mzazi akirudi nyumbani hakuna kitu anachomuuliza mtoto wala kumkagua. Ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii. Wazazi lazima tutekeleze majukumu yetu kwa kila aina, kwa sababu mtoto wa leo ndio taifa la kesho. Anakwenda kunufaisha wewe, lakini na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, watoto wetu hawa, kuna mzazi kuanzia Januari mpaka Januari hajawahi kuangalia hata daftari lake, lakini shule ni nzuri, kuna tiles, vyoo vizuri, kila kitu kizuri, lakini mzazi aangalie umuhimu, kwa nini serikali na Tanzania kumpeleka mtoto